Mkongwe wa rap and hip hop kutokea nchini Marekani, Snoop Dogg, ambaye pia ni bosi mpya na CEO wa Death Row Record, record label ambayo ndio ilikuwa ikisimamia kazi za rapper Tupac Shakur, na kwa asilimia kubwa kazi nyingi zilizofanya vizuri za rapper Tupac zilikuwa zikisimamiwa na record label hiyo ambayo bosi wake alikuwa Suge Knight. Na kama unakumbukumbu vizuri, moja kati ya album iliyofanya vizuri kwa rapper Tupac, album ya All Eyez on Me, ilikuwa ni album ilikuwa produced ama iliyozalishwa na kusimamiwa na record label hiyo ya Death Row Record, ambayo pia rapper Snoop Dogg alikuwemo kama msanii, lakini this time ndiye bosi na CEO mpya ambaye anasimamia kazi zote ambazo zipo ndani ya hiyo record label ya Death Row Record. Sasa rapper Snoop Dogg amemwongezea mshahara mnyonga bangi wake, yani mtu ambaye anamsaidia kunyonga bangi, kwa Kiingereza anaitwa personal blunt roller. Hii ni kutokana na mfumuko wa bei. Akizungumza kwenye mahojiano na Howard Stern Show, Snoop Dogg amesema kwamba nyongeza hiyo ya mshahara imetoka kwenye dola 400,000 hadi dola 500,000 ambayo ni takriban shilingi milioni 116.5 kwa mwaka. Hii ni katika pesa za Kitanzania. Rapa huyo mkongwe aliweka wazi ulimwengu mwaka 2019 kwamba amemwajiri mtu kwa ajili ya kazi ya kumtengenezea ama kumnyongea bangi tu. Hii inafahamika kwamba rapper Snoop Dogg ni moja kati ya wasanii ambao wanaweka wazi sana kuhusiana na swala ama wao kujihusisha na matumizi ya marijuana ama bangi. Na mwaka 2019 aliweka wazi kwamba amemwajiri mtu kwa ajili ya kazi hiyo tu, kumnyongea bangi, ambapo kwa Kiingereza anaitwa personal blunt roller, ambaye alikuwa akimlipa dola 400,000, ila kwa sasa anamlipa dola 500,000 ambayo ni sawa na milioni 116.5 za Kitanzania kwa mwaka. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, maoni na comment yako iko vipi kwa hii ajira ambayo aliitangaza rapper Snoop Dogg mwaka 2019, ajira ya kumwajiri mtu kwa ajili ya kumnyongea bangi tu, ambapo anamlipa milioni nyingi sana za pesa kwa mwaka? Of course, hii E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.